Epuka kumwombea mwanamke mwenye tabia hizi tano kwenye ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba maombi yanafanya kazi, lakini ni muhimu sana kutambua kwamba kuna wanaume ambao wamekufa katika ndoa wakisubiri miujiza ambayo haiwezekani kwa mwanamke ambaye ana tabia hizi tano. Na ni muhimu sana kutambua kwamba Mungu ametupa akili ya kutambua jema na baya. Ikiwa mke wako ana tabia hizi tano, unatakiwa kufahamu kwamba ni mwanamke ambaye unatakiwa kuachika katika hiyo ndoa. Haijalishi utaomba kiasi gani, ni kwamba maombi kwa kawaida ni maombi ambaye haitakuja kubadilisha huyo mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna tabia ambazo ukishaziona kwa mke wako ni tabia ambazo zinadhihirisha kwamba huyo mwanamke sio mtu sahihi. Na ni muhimu sana kujua kwamba maombi ni jambo la msingi, lakini imani isizidi akili ambazo Mungu ametupa za kutambua kwamba hili ni jema, hili ni baya. Kwa hiyo kuna tabia ambazo ukishaziona, epuka kutumia maombi, kwa maana ni maombi hayatakuja kufanya kazi, kwa sababu ni tabia ambazo zinadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni mtu katili kabisa. Tabia ya kwanza ni tabia ya kumfumania mwanamke au tabia ya kuchepuka kwa mke wako. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni mtu katili ambaye hawezi kubadilika kwa sababu ya maombi. Kwa hiyo ikiwa upo katika ndoa alafu mke wako na hii tabia ya kuchepuka, epuka maombi, kimbia katika hiyo ndoa kwa sababu ni ndoa ambayo sio sahihi. Na pia tabia ya pili ni tabia ambayo mwanamke anakudharau kwa sababu ana kipato kikubwa kuliko wewe. Ni mojawapo ya tabia ambayo maombi hayawezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kukimbia hiyo ndoa kwa sababu ni ndoa ambayo umekosea kuingia katika ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Na pia tabia tatu ni tabia ambayo mwanamke ambaye anawatesa watu wengine, yani ana roho ya ukatili ya kuwatesa watu wengine au wewe moja kwa moja. Ni muhimu sana kujua kwamba ni tabia ambayo unatakiwa kufahamu kwamba maombi hayatakuja kufanya kazi, kwa maana ni mtu ambaye ni katili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kukimbia hiyo ndoa. Na pia tabia nyingine ni tabia ya mwanamke kutoa mimba akisingizia kwamba hahitaji kuwa na mtoto au kuongeza mtoto. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ya ukatili. Ikitokea sababu fulani, huyo mwanamke anaweza kukuua. Kwa hiyo ni mojawapo ya mwanamke ambaye hafai kuombewa, ni lazima, yani ni vema kukimbia hiyo ndoa. Na pia tabia nyingine ni tabia ya mwanamke kulala na watu wanaojifanya ni watumishi wa Mungu, mfano analala na wachungaji, mashehe, manabii, mitume. Ni mojawapo ya tabia ambayo maombi hayawezi kufanya kazi. Upo na mwanadamu ambaye sio sahihi au upo na mwanamke ambaye sio sahihi. Kwa hiyo unatakiwa kukimbia hiyo ndoa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole, ni cheki WhatsApp uweze kupata mafunzo zaidi. Asante na.